Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababishacho njaa. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha.
Hi and welcome to Ufundi na Ajira Motisha segment, a small segment that is supposed to bring up power punch stories that help to inspire all of us. We need some motivation, especially during this time. Today I'm here with Nina Gatwiri, my first female interviewee. Ilikuwa imesemekana ni boy child sana. Nina, welcome to Ufundi na Ajira.
Thank you.
Karibu sana.
Asante.
Tell us about yourself.
My name is Nina Gatwiri. I'm 23 years old. I'm a third year student in Kabete Polytechnic. Currently, I'm in Karen Hospital interning.
Interning.
Yes, I do supply chain management. Yeah.
Wow, that's nice to hear. So now you have been able to study, umesoma. Tell me about how you managed to study and be able even to get an internship. Niambie hiyo safari yako vile imekuwa.
Kwanza, venye nilikuwa naingia college, mamangu alifanya fundraising sababu angeweza kulipia school fees ya kuingia peke yake.
Yes.
Halafu venye niliingia college, nilikuwa natafuta kazi nafanya tukifunga shule ndio nimsaidie kulipa school fees. Yeah, so nilikuwa nafanya kazi ya nyumba, kuchunga mtoi na kazi zingine za nyumba tukifunga shule. Nilikuwa naenda kwa mama fulani nafanya kazi, ananisevia, ananilipia school fees, naendelea kusoma.
Wow.
Nilikuwa nafanya tukifunga, like tunafunganga so, Oktoba, nafanya Oktoba, November na December, tena narudi shule Januari. Kazi ya nyumba according to me si ngumu. Ukijitolea tu na uende place ukijua chenye unataka, si ngumu sana sababu unajipanga tu, unaamka asubuhi mapema like mimi nilikuwa naamka 5, napika, naosha, nafua, then mchana tuko free na mtoi kucheza, kumlisha hivyo. Yeah, yeah.
Hivyo. Very well.
Nilikuwa na 9K per month.
9,000.
Yeah. Alafu alikuwa na save 7K, ananipea 2K, nafanya mahitaji yangu. Hiyo 7K ndio tulikuwa tunatumia kulipa fees nikirudi shule.
Very good.
Na uvivu wewe, tujenge taifa.
Yeah, ilinisaidia sana sababu hadi saa hii huyo mama ndiye alinitafutia intern penye nafanya saa hii, na ananisaidianga pia kulipa fare yangu ya kufika huko, lunch ananitumia do ya lunch.
Wow.
Yeah.
I'm very encouraged by that story. Kwa hivyo hiyo kuweza kukua unafanya kazi ya nyumba imekusaidiaje? Kwa now that sasa uko kwa ofisi, how has it helped you?
It has helped me cause nilikuwa naamka mapema na hadi saa hii naamka mapema sababu najua chenye nafanya.
Ni kweli.
Naamka mapema najitayarisha. Mi sikai karibu na Karen, nakaa mbali sana na Karen. So by 5 nishaamka, by 6 nishatoka kwa nyumba tena usiku, jioni narudi by 8. Nijitayarisha nilale by 9 ndio niweze kuamka the next day.
Very good.
So mi ningeambia wasichana wa siku hizi, msikimbilie eti usione mzazi wako hana do uanze kuna ni kama utasoma, ni kama uta make it. Find few friends who can help you. Like mimi sikufika Karen sababu eti ya relative ama anything, ni stranger mwenye nilipata tukakaa vizuri na ndiye ananisaidia hadi saa hii.
Very well. Thank you so much, Nina, for sharing. So that is someone who was doing domestic work in order to raise her school fees. And these are some of the values which she has picked. Discipline out of just being there and even being recommended by the person who she used to work for. These are the stories that come in on Motisha. Thank you for watching. Continue to like, to subscribe and to share, and let's get inspired. Thank you.